Jacqueline Wolper pamoja na dadangu Esma Khan leo wameonyesha ni kwa namna gani pia wameweza kuguswa na msiba wa ndugu yetu Saidi pamoja na bibie Swalha kutokea kule Mwanza. Japokuwa nimeona kuna namna mbili tofauti hapa, na mashabiki pia wamejaribu kuonyesha kile ambacho hawajapenda na vile ambavyo pia wameweza kupendezewa. Esma yeye ameonyesha utani kwenye hili jambo, hicho kitu naona watu wengi pia kama hawajapendezewa, lakini pia Jacqueline Wolper yeye ameweza kuzungumza pointi nzito kuhusiana na hili jambo. Kama ambavyo unafahamu pia kwamba dada yetu Jacqueline yeye yupo kwenye ndoa mpaka sasa hivi, kwa hiyo ilikuwa ina kila sababu au kila namna ya kuweza kuzungumza kiundani vile ambavyo yeye ameguswa na hili jambo ili hapa kutokea Mwanza, ambapo tumeona pia wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakielezea kiundani juu ya hili jambo ambalo linaendelea huku Mwanza, msiba ambao umekuwa na vitu vingi sana. Sasa bila kuchukua muda wako, mimi nitakupitisha hapa moja kwa moja kwa Jacqueline Wolper kile ambacho amezungumza. By the way pia nitatamani kuona ujumbe wako nafikiri hapo chini juu ya hizi jumbe mbili ambazo zimetolewa na hawa ndugu zetu superstars kutokea hapa Tanzania. Namzungumzia dada yake Diamond Platnumz Esma, lakini pia bila kumsahau Jacqueline Wolper, dada ambaye pia amekuwa akipendwa sana kupitia movie na nguo zake stylish na vitu vingine kibao. Basi nianze na Jacqueline Wolper alafu zeni nitakuja kwa dada yangu Esma Khan juu ya hizi ambazo wamezungumza. Nimezungumza pia kwamba nitatamani kuona unaniandikia ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, click imeandikwa comment zeni, twende sawa. Unaweza kuwashauri pia ama unaweza kuunga hoja juu ya hiki ambacho kimetolewa. Though pia nimeshakwambia wako watu wamezungumza mambo mengi sana. Jacqueline Wolper amezungumza maneno yasomekayo kama hivi. Mimi naomba nimnukuu, halafu zeni nitarudi kwenye point. Anasema wote tunapenda hadithi inayosisimua ya mpakua asali ilivyong'atwa, ya mpakua asali alivyong'atwa na nyuki. Je, tuliwahi kusikiliza upande wa nyuki, maumivu aliyoyapata kuhusu kupokonywa asali yake? Hapa chini akaandika rest ize Saidi. Inawezekana hujanielewa pia, maybe nirudie kwa faida yako. Anasema wote tunapenda hadithi nzuri. Wote tunapenda hadithi inayosisimua ya mpakua asali alivyong'atwa na nyuki. Je, tuliwahi kusikiliza upande wa nyuki, maumivu aliyoyapata kuhusu kupokonywa asali yake? Rest easy Saidi. Huyu ni Jacqueline Wolper na ameandika hivi kwenda kwa Watanzania ambao wamekuwa wakimlaumu maybe bro wetu Saidi kwa kufanya alichokifanya, kumuua huyu mwanamke, kwamba maybe hatujui upande wa pili wa Saidi ilikuwa vipi, na sisi tunaamua kuchukua jukumu tu la kulalamika kitu ambacho hakipendezi. Tungemsikiliza pia Saidi. Kwa bahati mbaya pia tayari braza yetu ameshapumzika kwa amani, kwa hiyo hatuna kuoji, mwenye majibu ni Saidi. Kama kutatokea namna yoyote nyingine ya kufahamu jambo hili basi tutafahamu, lakini Saidi ndo huyo tayari amekwisha kupumzika. Basi nitatamani kuona ujumbe wako. Lakini pia yeye Esma amefanya kama ifuatavyo, ameamua kutumia kitu hiki kama utani, kitu ambacho nimeona watu wengi pia hamjapenda kuona amefanya hivi. Wengi mnasema likikukuta kwenu halafu watu watanie, tutaona inakuwaje. Nimeona pia ujumbe wa jamaa yangu mmoja hapo down ameandika hivyo. Yeye ameandika kama ifuatavyo. Esma anasema nyie, bebi wangu naye anaitwa Saidi, alafu anazo mbili na ya mbali ya kulenga, itakuwaje na matukio yangu haya ukirudi? Sawa, hivyo ndivyo alivyoandika Esma. Anasema bibi wangu naye anaitwa Saidi, alafu anazo mbili na ya mbali. Anasema anazo mbili na ya mbali ya kulenga, itakuwaje na matukio yangu haya ukirudi? Nafikiri sasa anazungumza kwamba kuhusiana na mambo ya bastola na nini, yeye anasema huyu bebi wake naye anaitwa Saidi anazo bastola mbili. Kwa hiyo anajaribu kuuliza kwamba itakuwaje pale ambapo bebi wake huyu atakuwa amerudi na matukio yake haya yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo kwanza anajifahamu mwenyewe madrama ambayo yuko nayo, lakini pili ameelezea pia kwamba atakaporudi huyu Saidi itakuwaje. Sasa huyu Saidi watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni nani ambaye amesema bibi yake anaitwa Saidi. Tunajaribu kuzumu hapa majina maybe ya blaza yetu Koi yale ya kwenye NIDA, inawezekana yeye ndo akawa Saidi, kwa hiyo tuendelee kusikilizia hapa, au ni ndugu yetu ambaye waliachana naye Mzee wa electronics au vipi bwana? Lakini tunafahamu kwamba yuko na Koi sasa hivi. Maybe Koi ndo bwana Saidi, lakini Koi anaweza kuwa nazo mbili kweli. Ila utani naona kama watu wengi hamjapenda kwamba hili jambo bwana lilikuwa si la kufanya joki kabisa, ati kuanza kuzungumzia hizi mambo wakati wenzako wapo kwenye wakati mgumu. But mimi nafikiri angesubiri kidogo watu wapunguze uchungu kidogo, alafu zeni alete huu utani. Lakini inasisimua pia, tunapunguziana mawazo nini, unafurahi, siku inakuwa inaenda, au vipi bwana? Watu wanasemaga kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako bwana. Naitwa Stamba, hii inaitwa Hot Chamber.